Chengesha ya jana tumechoka jamani, hebu tupumzike kwanza. Na eka jana tuliokuwa jana hata tujalala humu ndani.
Yaani hii nyumba hii jamani, hii nyumba hii. Amadi, hebu nenda kamsaidie Cholo kwanza, peke yake hawezi.
Jamani mama yangu.
Yaani mama ukaba mama si uende sasa. Nani mama? Huyo ndo si wa kikala. Kudadadeki.
Yes, so kwanza kabisa hongera sana Mwadawa eh?
Kwa mama yetu.
Ama Bi Star kwa tuzo, amejishindia tuzo ya Best Female Artist, is it?
Best Female Actress Tanzania.
Yeah, actress eh? Tanzania, hongera sana.
Sana sana sana.
Kabisa.
Tumpigeni makofi jamani.
Na ana haki, anastahili.
Yes, yeah,
Kabisa.
Anastahili sana sana.
anastahili sana kwa sababu ni muigizaji mzuri, alafu mi nampendaga tu mama kwa kweli, anafanyaga, sijajua kwa wengine, anafanyaga kwanza hata roho yako inakuwa inatulia. Ni baba mzuri, mwigizaji mzuri, everything. Lakini pia vile vile Ana, tuwapongeze pia Abduli, tuzo yake, I mean tamthilia yake, timu nzima ya Kombolela imejishindia tuzo kwenye tuzo za ZIFF.
Timu nzima ya Kombolela.
Kwa hivyo hongereni sana kwa mara nyingine tena. Yeah, hongereni sana sana sana, mmejishindia tuzo zenu na wametuburudisha sana.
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 Sisi, yeah.
Kwa kweli yani wanastahili.
Kabisa.
Wanastahili sana sana.
Kombolela ni tamthilia bora Tanzania.
Tanzania, not only Tanzania, nadhani kwa sababu unajua as East Africa because Azam ina kuna zile territories tunafika Kenya, tunafika Uganda, tunafika Malawi, yani ni nyingi sana.
East Africa sijui. Uganda, Mozambiki kidogo.
Kongo.
Everywhere, you know. Kwa hivyo hongereni sana team Kombolela, lakini sio kwamba tumewasahau wengine, Tufani pia bado wapo vizuri.
Fahari ilikuwa nominated na wapate fahari kujua tu kwamba kwa tamasha kubwa la kimataifa kama ZIFF, hata tu kusema kwamba na wewe uweke kwenye hiki kinyang'anyiro, tayari wameshashinda.
Yes. Yeah. Kuwa tu nominated kinyang'anyiro kabisa. Kwa hivyo yani wamefanya vizuri wote, Jennifer Kiaka, Abduli, JB ama Jacob Steven, baba bora kabisa, naye ni mwandaaji mzuri sana.
Sana.
Kwa hivyo tuwape maua yao na hongereni sana.
Sana.
Sisi kama Watanzania bado tunategemea kupata kazi zenu nzuri na zenye ubora kiwango cha juu, ama vipi? Sasa hapo tuna
Kabisa.
Kabisa kabisa.
discuss nini hapo? Yule dada mama paka nita dada mama nani Bi Star anachanganya, mara kaongea kama sijui hivi, kaongea kile, yani hivyo.
Yaani Bi Star pale katuchanganya.
Katuchanganya.
Maana kwanza kaanza kawaida, kauliza.
Kaanza kulia.
Kauliza kwanza.
Hajaambiwa baba kapata tatizo gani, kaanza kulia.
Kaanza kulia. Hajakaa kidogo.
Kasimangwa kidogo kabadilika, tena nyamaza, kakasirika yani.
Yaani yule
Yes. Anasema baba, nani ananiambia niende mimi clinic, sijui nini.
Kwanza umeona mwenzake tukae analia, machozi yanamtoka.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mwadawa analia, hamna chozi
yeye
Ananungunika.
hata.
Ya piga kelele tu.
Yeye tu ananungunika. Baba we, sijui nini. Hebu
Anafikiria nauli ya kliniki ataitoa wapi.
hamna sini iliyonichekesha kama ile wameenda kumng'ata mtoto wa mtu, akaona sasa fujo imeanza, katokea Mwadawa, we tukae hapa mambo yashaharibika, nirudishe nyuma.
Yeah. Kwanza ulivyosema hivyo unanikumbusha. Hapa kapatwa nini dada yetu pale? Kapigwa?
Ugomvi ni mwingi, haujawahi kuisha kwenye ile nyumba.
Yeah.
Na mzee Kikaya kuanguka, limetokea jambo ambalo siku zote waga tunasemaga hapa kwamba huyu mzee akianguka, hao watoto watakuwaje?
Yeah. Yeah.
Ndio tayari wameshachanganyikiwa.
Wataishije?
Hii sini ya hapa na hii ni ile aliyopigwa na mwendawazimu amekaa kwenye kiti, tukae akamkimbia, na hii ni hiyo.
Alipokuwa anaenda kliniki Tukae akamwacha.
Ndio hii. Walikuwa
Alimcharaza.
Alimtandika sasa.
wanaenda kwenye msikitini nadhani ndio wakakutana naye, si ndio?
Yeye alisema anaenda kliniki akapaka na makeup na lipstick nyekundu.
Na kavaa na kipindi kikubwa.
Kipini hicho, maana sio kipini eleni.
Mama alinifanya nikachukia kipindi changu kaanza kujagaa kipindi.
Mwadawa mdomo hapa, lakini kujikwamua hawezi.
Yeah.
Basi alipigwa akakazana na mdomo, yala we.
Nisamee. Nasema he.
Na yule Abdul akimtembeza yule.
Yaani na shida ya ile familia wanavyoondoka wanambeba vizuri kama tagi.
Wanapendana.
Akiwashinda huko
Wanavo
Wanapendana.
wanambwaga mwenzake.
Wanakimbia wanamwacha.
Mimi ninachokipenda wanapendana.
Wale yani ya.
Wanagombana ila wanapendana.
Yaani ikitokea tatizo wewe ukaingia ukamchokoza mmoja kuna ile familia
kwa njia yao special.
Yeah.
wanakuvaa wote.
Yeah, kabisa.
Yeah. Yaani ugomvi wao ukiuona waachie. Kwanza hata ugomvi wao wenyewe wakigombana ukiingilia tu wanakuacha, wanaacha ugomvi wao wanakuvaa wewe.
Basi. Wanakuvaa wewe wote.
Yeah.
Lakini pia